Tuelekee Nyahururu tupate pia kusikia kule wakazi wana maoni gani kuhusiana na mwelekeo ulio kwa sasa katika sekta ya elimu na haswa katika elimu ya JSS.
Naam, Kilemi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huko ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninao tu baadhi ya wazazi ambao ningependa kuwahusisha vilevile katika mjadala wa siku ya leo unaohusiana na mustakabali wa JSS humu nchini. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze tu kwa majina yako na utueleze unaona kuwa mustakabali wa JSS humu nchini uko sawa?
Kwa majina naitwa Stanley Waome, mimi ni mkaaji wa Nyahururu na, lakini hii mambo ya JSS iko sawa kwa masomo. Sasa tunaona masomo itaendelea mzuri, lakini tukitaka serikali ishikilie sana, ishikilie mambo hiyo juu unajua mtoto akienda kusoma anaangalia ile kosi yake na itamsaidia hapo nyuma kidogo.
Je, unaona kuwa idadi ya walimu ambao wanafunza wanafunzi wa JSS inalingana na wale wanafunzi ambao wako kwa hizo mashule?
Bado walimu wako chini kidogo juu watoto nao ni wengi sana wenye wamerudi kwa shule. Kwa hivyo ningetaka serikali iongezee walimu, walimu ndio hawa wanafunzi wakuwe nafasi nzuri ya kusoma.
Na wewe kama mzazi umekumbana na changamoto gani wakati ambapo unapeleka mtoto wako kwa shule?
Changamoto ni vile serikali haijapeleka pesa ya kutosha kwa shule. Unaona unakakaa watoto wanafukuzwa shule, na ujue serikali ndio inalipa kiwango ile kubwa. Sasa inaashiria mzazi ndio naye alipe. Sasa mzazi anashindwa na kulipa hizo pesa, ndio unaona watoto wanakuwa na shida kidogo, wazazi wanakuwa na shida kidogo.
Okay, naam, shukran sana. Na wewe vile vile ningependa kusikia tu maoni yako kuhusiana na swala hili. Kumekuwa na mzozano ya kuwa wale wanafunzi wa gredi ya 8 na gredi ya 9 wengine wanasema wasalie katika zile mashule ambazo wamesomea. Je, unaona kuwa inastahili waende katika mashule tofauti au wasalie pale?
Kwa maoni yangu kama mzazi, ningependa wale grade 8, grade 9 wabaki kwa hiyo hiyo shule mahali wako grade 8 na grade 7, kwa sababu hii ni kiwango kimoja ambao ni junior secondary. Sasa tuwezi kata tawi moja ya hii kiwango alafu tuweke kwa ile ingine. It is better wakae pamoja wamalize, ndio wakienda pale wanaenda senior secondary kutoka junior secondary, kwa sababu
Na je, baada ya mswada wa fedha kuangushwa, unaona kuwa bado masomo yataendelea kama kawaida? Kuna pesa za kufadhili masomo humu nchini?
mambo ya kufadhili masomo pesa iko mingi. Shida ni wenye kugawa pesa wakiongozwa na president, kwa sababu ile vitu wanafanya sio ile inasaidia Wakenya, ni ile wanafurahia wao wenyewe, wanajiweka raha zao, lakini hawajali Mkenya ule mtoto. Ruto na grupu yake waliingia wakatuambia wanataka kufanya education affordable, lakini badala ya kuifanya affordable wameifanya yani inaffordable, haiwezekani sasa. So pesa ile iko ni nyingi, hata kama mswada wa fedha hukupita, kuna ule unaendelea, serikali inaokota kodi. Fanya education ikuwe priority, alafu hizo pesa ziandike walimu na ipeleke vifaa kwa shule.
Na je, wewe kama mzazi ni changamoto gani ambayo umekumbana nayo wakati ambapo unasomesha mtoto wako kwa hii elimu ya JSS?
Shida ambayo iko ni kubwa, kwa sababu shule yenyewe haina material ya kutosha, serikali yenyewe haina mipango kabambe. Mara mwalimu ako shule, mara ako kwa barabara anadai pesa. Tunahitaji kuwe na mpango, ndio shule ikiwa anaenda, unajua mtoto ameenda shule, sio anasoma nusu na nusu asomi. Hizo ndio zile changamoto tuko naye sana. Pande huu mwingine, Wakenya hawana pesa, na mimi ni mmoja wao ambao sina pesa. Ukijaribu hata kupanda viazi hainunuliwi, ukiuza mboga mwenye ananunua ni sumuni. So tunataka Mkenya awekwe pesa kwa mfuko, ndio mzazi awe na nguvu ya kusomesha mtoto.
Na je, idadi ya walimu unaona inatosha kulingana na idadi ya wanafunzi?
Idadi ya walimu hata sio JSS haitoshi. Wale wanasiasa walienda kushughulikia siasa, lakini hawashughulikiwa nini mambo ya shule. Wawache siasa kando, sasa tufanye ile kazi ambayo inatakikana.
Na je, kwa sekunde 30 ningependa uzungumze na serikali kuhusiana na mustakabali wa JSS humu nchini.
Mimi ningependa kumwomba Rais Ruto na kabineti yake na serikali yake waweke kila kitu kando, waangalie mambo mawili muhimu. Moja ni ya masomo na ya pili ni health. Na hii ya masomo wahakikishe kila mtoto anapata chenye anataka, kama vile mbunge amefanywa mambo yake yote iko sawa sawa, ama gavana ama senator, yani vile viongozi wameweka mambo yao, saa hii wamekula ya kutosha, wameenjoy ya kutosha, waweke kando, tuangalie mtoto wa Kenya.
Okay, asante sana. Naam, Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ndiyo maoni ya baadhi ya wazazi kutoka mji huu wa Nyahururu. Na kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia.
Sina la ziada la kuregesha usukani kwako Kilemi.
Asante sana Laban kwa kusema na wakazi ambao pia ni wazazi wa wanafunzi walio katika shule za JSS. Tumepata kusikia maoni tofauti, mtazamaji, kutoka kwa wazazi hao.